Interview napenda. Sina cha kukujibu.
Okay, sawa.
Hey.
Umependeza sana.
Thank you.
Gigy atakuwa mtu wa namna gani kwenye series hiyo ambayo inakuja?
Mtu namna gani? Mtu ambaye ameandikwa kwenye kitabu na JB ndo nitakayeigiza. Mimi ni mimi naongea nawe hapa sasa hivi. Unataka niwaje? Nikupende. Okay, I love you.
Pengine uhusika wako watu wanatamani wajue kidogo
Ah, umo ndani. Umo ndani ni msanii kama nilivyo. Msanii, drama queen, according to stories nilidate na JB. So yeah.
Mashabiki zako ambao wamefurahi kwa kusikia kwamba unaigiza nowadays, hebu tuambie Gigy, like kwako wewe hii nafasi ya kuwa mwigizaji, kuna wengine wanakuona kwa mara ya kwanza, umeichukuliaje chukuliaje na unaahidi nini?
Sanja, namba kwanza ni snap. Unajua hizi mic nyingi kwanza. Sometimes I need to snap. Sanja boy, right? Oh, my password is 2222222 22 2222. Ah, nikitoka hapa nibadilisha so they won't kill me. Uh-huh.
Okay, sawa, nimekwambia kwamba kuna mashabiki zako for the first time wanakuona katika series na umekuwa wonders, hebu waambie.
I want to tell them this is not the only series, it's part of life. Kwa sababu mimi ni maisha yangu yenyewe ni movie. Isidingo unaijua?
Ndio.
Ushawahi kuona maisha? Sasa mimi nikifa ndo Isidingo inavyoishi. Yaani hamnaga mwisho, ni maisha tu, movie, series, tamthilia. We move, my nigga. Kama unjui mama. Mpaka kuna chama interview. Wengine?
Anyways, kuhusiana na plani za mwaka 2022 umesema hautaki kuongelea kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Wewe una plani gani nikikuuliza hilo swali rahisi?
Okay, plani zangu ni kubwa sana.
Hazinihusu.
Anyways, tumeona kwenye movie kwa mara ya kwanza kutamthilia mwanamuziki.
Yeah.
Nadhani ni surprise kwa watu wengi sana ambao wanamfuatilia Gigy kwenye muziki. Labda kwa haraka haraka hii nafasi ina maana gani kwako?
Ah, niliitakaga unajua muda mrefu nayo imenichoshaga kuisubiri. Kwa hiyo yani I feel like I deserve it. I don't feel anything. I don't feel like nimehustle, no. I deserve to be on the series because I'm a star. I got a talent, nimehustle. So they need me and I'm the dramatic queen who left in this generation, I think, for Tanzania.
Okay, when it's come to money, lazima tutataja jina la Gigy Money.
Unafikiri bure?
Yes, labda kwa haraka haraka tunaamini kwa nchi kama Marekani wamekuwa wakiweka pesa ambazo wao wanalipwa na nini kwenye tamthilia. Labda kwa Gigy Money ni mpunga kiasi gani ambao ameuvuta?
Kama nishai kufanya interview anywhere, I said before, I love movies, I love series. I was not surprised hata nikwambia nilifanya bure, which is not true. Mimi sifanyi kitu bure. Yaani mimi nikikwambia mpaka naweza nikatoa siri, sema kuna watu wengine tu siri zao zitolewe atanirudia. Like I don't care. Kama una hela hatuna story, hatuwezi kusaidiana. So JB amenilipa kiasi cha kuweza mimi kuwepo mule. Hata ukiangalia uwepo wangu, ukiona ume increase ujue na kiwango kimepanda. I'm not too much in the movie but I'm very very hit. Kila shot yangu moja mzee ni bomu, lazima iende.
Muziki wa Bongo Flava unakuwa kila siku Gigy Money, tunaona baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye record label, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Gigy hajawahi kufikiria labda kuwa kwenye record label?
Ya nani? Watu wanazidi kuingia na kutoka baby, watu in and left. Wewe unataka kusainiwa na nani?
Kuna record label nyingi ambazo zinafanya vizuri sasa hivi na ushindani ambao tunaona kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Kings Music.
WCB wanisajili mimi na Zuchu mwacha. Umeona matatizo.
Pengine unaweza kuongezeka kama msanii wa kike mwingine.
Sasa wewe ndo unaniongeza, wewe ndo Diamond unataka kuniongeza, niongeze. Niweke WCB, anipeleke Konde Gang sweetie. Take me to Kings. Maana unanilazimisha. Mimi mwenyewe kuwa na lebo yangu. Bro, I'm not down. I'm not down person. Yaani mimi mtu kunicontrol ni ngumu. Hawezi kunielewa. Siwezi kukusikiliza. Yaani mpaka nikufuatishe need a lot of energy. Mimi napenda kusikilizwa. I'm a queen. I got a queen shit.
Hivi Gigy Money kuwa real labda kuwa mtu ambaye hakwepeshi mambo, ishatokea labda inakukosesha michongo?
Michongo anaitoa wanatoa Mungu. Uwe pumzi yako yenyewe mchongo. Kuna watu hawapumui mpaka wapumulie theater huko sijui nini zile oxygen, carbon dioxide vitu gani. Wewe unione mimi unanisimamisha nini? You're not God, you can't stop me. Mimi mwanzo najiamini sana and I think that can destroy me or kill me or build me.
Okay, sawa.
Chochote ni sawa tu kwangu.
Okay, sawa.
Okay, naomba nikuulize hili kwanza. Tumeona tumekuuliza kuhusiana na kutamani labda kuwa sign na record label yoyote kwa hapa Tanzania.
Sitamani, sitamani, usinichoche na hilo swali.
Umesema utamani. Okay, tumeona.
Sina muda na lebo yoyote. Mami mwenyewe lebo.
Sasa safari hii ama hivi karibuni tumeona ni mtu ambaye umepunguza baadhi ya washikaji like uhitaji wa
Sina mwana bro. Yaani mwana mwanangu. Hata nguo yenyewe sio, yani sio ya kwangu kusema naweza nikatoa hapa nikaa tu niko naingia club. Yaani I don't have anything permanent. Everything is temporary. I don't give an F. 2023 is about to be you, yourself and make the goals happening.
So it Marafiki hata ambao wana faida kwako.
Wa nini? Wa faida gani? Rafiki una hela wewe, faida iko wapi? Si chawa wewe utakuwa sasa. Mimi mwenzo nina machawa paka mwanangu chawa yule. Kila siku mami I want to school, mami umbrella, sijui vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata mimi sikuvipataga nyumbani kwetu. Kwa hiyo I'm sorry, I'm cool.
Zungumzia swala la money, unaangalia sana money hususan kwenye kazi. Zungumzia mchongo wa hela kwenye kazi, bila hela ufanyi. Hii ipo hadi kwenye mahusiano, kwenye mapenzi.
Kwani una hela hapo? Nadhani ngakupenda tu. Maana unaulizia hela, nyinyi mnafikiri mimi nadanga. Mimi hapo ni masuala ya kudanga au mambo mengine. Mimi sijakwambia na shida ya hela kwa mwanaume. Naongelea aso zangu na career yangu. Unaweza ukawa hata wewe na hizo nywele zako za chavi chavi nikakupenda nikaelewana na wewe. Mimi ananihusu nini mambo yako ya hela? Kwani mimi ndo nakutafutia kazi, mimi familia yako? Then thank you so much.
Okay, sawa.
Nice
Okay, sawa Gigy Money, nataka nifahamu mwaka jana zitoka album nyingi.
wewe hujawahi kushinda kutaka kufahamu.
Album yako ipi mwaka jana?
Hamna albamu, wewe mnichocho unanipa video.
Eh?
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.